Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Stein TV, bila shaka unaendelea vizuri na Mungu anaendelea kukupigania. Karibu sana katika wakati mzuri, muda na wakati ambao Mungu ametupa kibali kuweza kuwepo katika wakati huu. Cha msingi na cha umuhimu na kukumbusha tu, nenda pale YouTube, hakikisha una subscribe, kucomment na kulike. Pia hata pale Instagram hakikisha pale unatufollow, kucomment na kulike, na pia TikTok pia pita pale pia hakikisha unafanya hivyo hivyo. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Ushuhuda. Leo tupo na mgeni, utakwenda kufahamu mambo mengi yaliyoandaliwa katika siku ya leo, na pia tutakuwa na mada ambayo baadaye pia tutaizungumzia. Je, kanisani kuna watu huwa wanaigiza katika mapepo au kwa namna gani? Na pia utakwenda kufahamu mengi sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana. Watazamaji wanatamani sana kukufahamu na kujua unaitwa nani, unatokea wapi na unasali kanisa gani? Karibu.
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Yusufu Marco.
Ndio, karibu.
Ya, naitwa Yusufu Marco.
Sogea kidogo.
Naitwa ya Yusufu Marco.
Yes.
Mimi natoka Mbezi Juu, lakini pia ninasali kwenye kanisa linaitwa Living Water Center. Ni kanisa ambalo liko hapo Kawe. Yeah.
Okay, karibu sana mtumishi wa Mungu Yusufu. Ndugu watazamaji, nadhani mmepata vitu vizuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Yusufu ambaye amejitambulisha na umeweza kufahamu kwamba leo katika kipindi chetu cha Saa ya Ushuhuda tuko na nani. Karibu sana, tuungane kwa pamoja ili kuweza kufahamu mambo mengi mengi zaidi na zaidi, uweze kubarikiwa yale tuliyokuandalia. Mtumishi wa Mungu Yusufu, karibu sana. Watazamaji wanatamani kufahamu historia yako, namna ambavyo Mungu alipokutoa kabla hujaokoka, ulikuwa wapi, na hata maisha ya kuingia katika kumjua Mungu, kuokoka na kuambatana katika njia ya uokovu mpaka hapo ulipokuwa umefikia. Karibu sana.
Amen. Kwanza niseme kwamba namshukuru Mungu kwa hii neema na hata leo kufika hapa.
Ndio. Ndio.
Nitaelezea kwa ufupi historia ya maisha yangu before sijampokea Kristo.
Ndio.
Mimi nilikuwa ni kijana wa mitaani. Yaani ukisikia kijana wa mitaani maana yake wale panyarodi. Lakini uhuni wangu sijaufanyia Dar es Salaam, nimeufanyia Mwanza.
Ndio. Okay.
Nakumbuka maisha yangu yalianza kuharibika nikiwa darasa la 5 shule ya msingi, ambapo ilikuwa naishi na mama.
Shule ya msingi. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuona maisha ni magumu na mahitaji ya shule yanitegemea, nikaanza kuokota makopo haya.
Ndio. Okay.
Yanaokota makopo ndo naenda shule. Lakini maisha yameenda, nikaona vile mbona bado mambo ni magumu kwa sababu nimelelewa na mama tu. Kwa hiyo nikaanza kujiingiza kwenye makundi sasa ya wahuni.
Ndio. Ya wauni. Ndio.
Nakumbuka nilianza kuokota vipisi vya sigara ambavyo mtu yani akivuta akitupa
Na wewe ndo unachukua vile unaanza kuvuta. Okay.
yani na sio kuvuta na kitafuna kabisa, yani inakitafuna kabisa.
Ndio.
Ya ko imeenda imeenda, lakini mamangu alikuwa bado hajatambua, lakini tu alikuwa nikija nyumbani usiku kuna kiharufu fulani hivi anakisikia, aniuliza, lakini nakataa, mami hapana bwana, nilikuwa tu nimekaa na mtu ambaye anavuta kwa ule moshi
Anakisikia. Ndio. Ule moshi. Ndio.
hivyo.
Kwa mama naye pia kaa anaelewa hivyo.
Anaelewa hivyo.
Okay.
Lakini maisha yameenda yameenda, sasa nikaa najiuliza kwa nini tu nisinunue tu mimi mwenyewe?
Kuliko kuokota vipisi vipisi vya sigara.
Ya. Sasa muda niko darasa la sita hapo. Kwa nikawa nikipata shilingi 100 nachukua kile
Sigara nzima.
sigara nzima.
Okay.
Napiga napiga napiga, nachukua na pipi pipi jojo napiga. Kwa hiyo hapo nilikuwa na miaka kama 15 hivi.
Wakati huo ulikuwa na umri wa miaka mingapi? 15.
Miaka 15.
Okay.
Nipo darasa la 6, shule moja inaitwa huko Mandu, ni Mwanza, Mwanza, sema inaitwa Mandu.
Mwanza huko. Ndio. Ndio.
Ya kwa maisha yameenda vile, nikatoka hapo sasa nikahamia kwenye sigara kubwa, yani bangi yenyewe sasa.
Mm. Mm-mm.
Kwa hiyo in short tu maisha yangu yakaenda hivyo hivyo, nikajikuta shule na mimi nakuwa ni madui.
Okay.
Nakumbuka kitu ambacho kinifanya mimi na nikachukia shule.
Ndio.
Siku moja nimeingia darasani, hiyo siku nilikuwa nimevuta sana bangi, yani ukisikia bangi sasa nimeipiga, yani nimeipiga kweli kweli mpaka macho.
Mm. Yaani umeivuta haswa. Ndio.
Sasa nikakaa kule nyuma kule.
Mm.
Kwa kengele ya saa nne ile mapumziko ikagongwa, so nikawa nimeenda kantini.
Mm. Ndio.
Sasa ilivyoenda kule pale kwenye mlango kantini, nikakaa namna hii hapa.
Ndio.
Yani mimi pale mlangoni nikakaa hivi.
Ndio.
Ni kwa nini ilikaa? Kwa sababu ile bangi ilikuwa yani yanifanya yani kama yani roho, yani kama yani vile
Yaani imesha kutawala ndani ya mwili. Mm. Chochote ulichokuwa unakifanya ulikuwa unaona ni sawa.
yeah, yani sawa tu.
Okay.
Kwao nikawa nimekaa hivi, hamna mtu kupita, hamna mtu anaingia.
Mm.
Sasa kuna mwalimu mmoja wa kike pale akaniona kwanza, akaniangalia, akaangalia macho, akaangalia baa, maana zamani kulikuwa kuna baa hapa hivi, kama form 1 una baa moja, form 2 baa mbili.
Mm. Ndio. Okay.
Akawa ameangalia baa, akasema form 1.
Ndio.
Basi akawa amenifuata ili apite. Kwa kweli kuna neno pale nilitamka ambalo sio, yani sikutegemea.
Au kutegemea, ila ujikute kwamba limetoka. Okay.
Nikaambiwa vipi wewe sister vipi? Sasa mimi sikujua kama ni mwalimu.
Ni mwalimu.
Kwa sababu napoingia ile form 1 walimu amuwajui wote.
Ndio, ndio.
We vipi we sister? Sasa mwalimu yule akatuma vijana wa form 4, nikapelekwa staff, nilipigwa sana, pigwa sana, pigwa sana.
Mm. Mm.
Hadi ule mtingo, unaitwa mtingo, ukawa umeyuka pale.
Ndio.
Kwa aingia hapo mimi na shule. Basi kwa nikawa tu mtu wa mitaani, ninakaba hivyo nakaba.
Kwa hiyo ulijikuta umeingia kwenye wizi sasa.
Kwenye wizi, yani kuna kipindi mpaka ile bangi yani ilinizuru.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nikifika nikivuta inaenda sehemu nakaa.
Ndio.
Muda huo nimeweka sime yangu. Yani si unajua sime
Ndio. Sime ndio, panga kama kapanga fulani hivi.
inakata huku na huku, naweka hapa.
Eh.
Kwa hiyo nikimuona mtu labda na boyfriend wake, girlfriend wake, nawafuata.
Mm.
Namwambia wewe unamjua huyu?
Mhm.
Akisema hajui nini nini, nachomoa na bapa bapa, mwanaume huyo anakimbia.
Ndio.
Kwa hiyo anamwacha pale mpenzi wake.
Mpenzi wake.
Au mimi inakumbuka katika uni wangu wote hiyo bangi ilikuwa hainitumi labda kwenye kufanya matendo ya ubakaji.
Ndio. Mm. Mm.
Yaani mimi tu una simu nachukua, hela nachukua, una saa nachukua.
Hela unachukua. Pochi sijui nini unaondoka. Yaani vile vitu venye thamani ya kutamanisha tamanisha.
Hivi. Okay.
Okay.
Kwa maisha yameenda vile, yameenda vile. Ule mtambo nilikuwa nakaa pale.
Mm.
Kuna siku moja wale wakubwa wetu, maana unapokuwa wahuni kuna vidogo, kuna wakubwa, kuna wa size.
Mm. Okay.
Hasa wale wakubwa wetu kuna matukio walifanya, kuna sehemu waliiba na kuna mtu mmoja akauliwa akapigwa mapanga.
Waliiba. Mm.
Kwa hiyo sisi hatukujua. Mimi nilikuwa nimepanga chumba changu.
Okay.
Imepanga lakini nilikuwa na masera wenzangu tumepanga.
Ndio. Ndio.
Na kazi yetu kubwa ilikuwa ni ukabaji huo.
Mm.
Kwa hiyo hiyo siku nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatatu saa 11, ule mtaa wote ukatekwa na askari.
Na askari walivamia hilo eneo.
Ya kwa ni CMG.
Okay.
Sasa si hawajui vyumba, yaani wanavamia kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Mm.
Sasa sisi tukasikia tukasema, wanangu tumeisha. Ule mlango ulipigwa teke wakaingia ndani moja kwa moja. Wakuta mde ndani, yani hatueleweki yani. Panga zimewekwa uko chini ya nanili ya godoro.
Mm-mm. Ya godoro. Ndio.
Wakasema awokwa tukawekwa pale chini ya ulinzi. Sasa wananchi waliposikia vile ule mtaa wote yani wakataka yani sasa yani watuue wachome moto.
Okay.
Lakini